Tarehe 12 leo hii siku ya Jumanne mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Karibu nikuletee magazeti yetu haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama kawaida, kama ada, kila siku asubuhi na mapema mimi nakuwa na kunyambulia magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji, na habari moto moto tu nyingi ambazo zinakuwa zimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu nikukaribishe moja kwa moja hapa. Tuanze na hii safu ya magazeti. Tunaanza leo na gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia hoja ya Bagonza kuhusu miaka ya ungwa mkono, kuunganisha umeme majumbani kidigitali, kazi yaanza jijini Dar es Salaam. Wanakuambia Majaliwa anakuambia huduma za benki ziwafikie wengi, idadi wanaotumia vyoo bora ya panda, mkakati kupoza maumivu ya bei, mawaziri wa fedha anakuambia biashara wataja hatua za kuchukua haraka, sukari iliyoagizwa kupunguzwa kodi isiyopungua 10%, meya awataja waliomng'oa. Anakwambia wasomi nchini wakosoa CCM kuita mawaziri. Ukurasa wa mbele gazeti la Mwana Sport wanakuambia Morrison sasa mambo safi kafu, Pablo aja na mkakati mpya, Matola ataja ishu ya chama. Pia anakuambia ukiwa huko jukwani Nabi kipigo kinakuja. Aitegea Simba siku 10 rekodi za mbeba Kaze. Anakuambia Champions kuna mzuka leo Jumanne ni Bayern Munich pamoja na Villarreal saa 4 usiku. Kisa cha Diarra kukosa penalty, VAR na penalty Yanga Geita pale. Ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba Tanzania yatajwa kuwa na mabadiliko uhuru wa kujieleza, mkakati kukabili makali ya maisha, Waziri Mwigulu adokeza kupunguza kodi. Anakwambia Mkenda, elimu ya juu inaporomoka, kunyongwa hadi kufa kwa mauaji. Anakwambia Dar Tanga za poromoka anwani ya makazi, mbunge ataka kiebano zaidi sheria ya kujamiana, meya afunguka baada ya kung'olewa kazini, Yanga ya walilia Aucho pamoja na Feitoto. Gazeti hili hapa la Habari Leo wanakwambia Samia leo kuzindua ujenzi wa SGR Makutopora pamoja na Tabora, hatua za kampuni makali yatajwa, makali ya bei yametajwa, taasisi za fedha makandarasi waoneshwa fursa pale DRC, anwani za makazi kung'oa vigogo jijini Dar es Salaam. Majaliwa ataka benki ya zibuni huduma nafuu. Ukurasa nyuma nakwambia kombe la dunia kutua Kenya, Olunga arejea kuzifumania nyavu, Simba yapeleka nguvu CAF pale Costa kucheza nusu fainali, Yanga yatamba kumfunga yeyote yule. Gazeti la Majira hili hapa wanakwambia wataalamu wazawa wazibua mishipa pacha ya moyo, watumishi kama 1477 hivi wasimamishwa kazi. Kesi ya Jacob Zuma yaanza kusikilizwa tena. Askofu aingiwa hofu taifa kukosa maono. Ni mbunge wa Kawe asema kunaweza kusababisha kila rais anaingia madarakani kuanza na chake, atoa ushauri mzito. Nape aanza operation ya anwani za makazi. Madiwani wanakwambia wamfurusha mea. Simba yaiandalia dozi Orlando Morrison auti. Wanakwambia hapa mashindano ya Kulhan kunguruma uwanja wa Mkapa. Gazeti la Uhuru hili hapa nakwambia huduma mpya NMB za mkosha Majaliwa, bandari da yazidi kuandika historia, darasa la 7 walioondolewa kazini wanastahili kulipwa mafao ya serikali, haweni makali bei za bidhaa. Pia nakwambia sukari itakayoingiza kupunguzwa kodi kwa 10% ili kushusha makali. Nape aongoza operation anwani za makazi nchini, wabunge wampongeza Rais Samia. Ukurasa wake wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia idadi ya mabao iliyofunga Fiston Mayele katika mechi ya ligi kuu, Mayele tishio ligi kuu. Anakuambia Nandi awageukia wasichana Anakwambia wenye mazingira magumu, mabeki Geita, Goldi saluti. Gazeti la Jamvi la Habari hili hapa wanakwambia serikali yachukua hatua madhubuti kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa muhimu za sukari, mafuta ya kula na nishati. Anakwambia yaanzisha mfumo kufuatilia na kutoa bei za bidhaa kila siku, wananchi kutoa taarifa. Yakaribisha maoni zaidi ya wadau kuendelea kufanya tathmini upandaji wa bei. Majaliwa aimiza ubunifu benki kusaidia wananchi. Kinana balozi wa Marekani wateta. Ukurasa nyuma nakwambia Steve Yeng Ruby usikaribishe, anakwambia usimkaribishe shetani. Kafu TFF zabariki mashindano ya Qur'ani kufanyika uwanja wa Mkapa. Kafu kutembelea uwanja wa Mkapa. Raia Mwema anakwambia Makonda ajitabiria ya Sabaya, atoa ujumbe akihofia kufunguliwa kesi ya kuhujumu uchumi na Jamhuri. Meya ang'olewa ni raibu wa manispaa ya Moshi. TAKUKURU sasa yaweza kumrukia. Meya anakwambia kalia kuti kavu, meya achomoki. Nafuu ya ugumu wa maisha yaja. Shehe ahukumiwa kwa kumwagia mtu maji moto. Ukurasa nyuma Habari Leo anakuambia Lionel Messi aombwa kurudi Barcelona. Mume akamatwa kwa kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Injili. Orlando Pirates hawataamini macho yao. Anakuambia Mwakinyo sasa avuliwa ubingwa wa Afrika. Manchester United haitomwadhibu Cristiano Ronaldo. Gazeti la Wamachinga wanakuambia Makonda anakuambia walemavu, yatima, wajane, wachanga, wahanga wa madawa kulevya, ipo siku sauti zao zitasikika. Waziri Mwigulu Dr. Kijaji waacha maswali bei juu. Ni katika sakata la kupanda bei kwa bidhaa muhimu na kusababisha kipato cha mtu mmoja kuzidi kuwa kigumu. Dr. Mwigulu asema kinachovunwa serikalini itategemea, anakwambia miradi ya kimkakati na si kitumike kupunguza bei za bidhaa. Aongeza kuwa serikali itapunguza makali ya maisha, lakini kuna mambo lazima wananchi waendelee kuyabeba. Majaliwa huduma za fedha kidigitali chachu kukuza uchumi. Ukurasa nyuma nakwambia Yanga yaenda kuisubiri Simba nusu fainali. Gazeti la Jamhuri wanakuambia kuna mkono wa Kenya, wa Kenya mgogoro wa Loliondo. Hapa nakwambia uchaguzi Mtomara kizungumkuti, wa Sabato wang'aka wakataa porojo za ubadhirifu. Ukurasa nyuma nakwambia rekodi ugenini vikwazo Simba, binti aboresha kitimwendo kuwasaidia walemavu.